Usiingie kwenye ndoa ya Kikristo, usifunge ndoa yenye utamaduni wa Kikristo kama akili zako ziko kama majani yanayoweza kuwaka na moto. Usifunge hiyo ndoa, usisubutu hiyo ndoa. Jacqueline Wolper na Rich Mitindo mlituambia mmeokoka na mnakwenda kanisani na mkafunga ndoa, mkaonekana ni kioo cha wasanii wote Tanzania kwamba watu waliofunga ndoa, lakini maisha yenu yalikuwa ni machafu. Mmeweka maisha yenu kwenye mitandao ya kijamii, okay, sio kesi, ndivyo mlivyoamua. Mmeiweka ndoa yenu kwenye mitandao ya kijamii na mkawapa watu waiongelee iwe kama sehemu ya maisha yenu, sio kesi. Lakini hamkuamua, ila mlitaka kuwaonyesha watu kwamba nyinyi mnaishi mkiwa mmefunga ndoa, lakini hamkuamua kuishi kweli kweli. Ngoja nikwambie, kwenye ndoa changamoto zipo, kukosana kupo, kufahamiana kuna maumivu. Mnapokosana, mnapojuliana, mnapoishi muda mrefu, maumivu mengi yanapita, lakini ni maumivu ya kufahamiana. Mmeachana, mmetuambia kwenye mitandao ya kijamii mmeachana. Sasa niwaambie, kwenye Ukristo hatuna taraka. Ni hizo ni takataka zote mnazopeana, hatuna taraka. Kama hamkuambiwaga kwamba ndoa za Kikristo zinazofungwa kwa utamaduni wa Kikristo, ikiwa kama mlifunga kanisani, sisi taraka hatuna, labda makaratasi ya mahakamani hayo. Lakini nachofahamu sifahamu mlifunga ndoa mkiwa mnawaza nini, kama kuthibitisha ustaa wenu au ndoa kuifanya kuwa sehemu ya kipato chenu, na ndivyo wasanii wengi wanafanya. Haya mlioyafanya, vumilieni. Jacqueline Wolper, huruhusiwi kuolewa. Nasema tena, narudia tena, huruhusiwi kuolewa kwa ndoa. Labda haya sio maigizo, yaani kufunga madhabahu ni sio, labda kama mlifunga madhabahu za kwenye migomba, lakini madhabahu hizi za watu waliookoka nazo zijua mimi, hapo nafanya maigizo dada. Mimi nikwambie ukweli. Kumkataa huyo bwana unafanya maigizo. Huyo Rich Mitindo na yeye si Rich Mitindo si nani. Sometime mnavyokuwa Rich Mitindo, yani mwanaume saa nyingine sijui ulikuwa unalelewa blaza. Kama ulikuwa unalelewa kwa mwanamke, kubali kuwa chini yake. Sasa wewe umekaa kwa mwanamke huko nyumbani kwake, unataka kurudi saa 11 alfajiri, unarudi unaenda wapi? Nimesema watu watakaoongoza kuishi kwa shida hata mwaka huu na miaka mingine, wanaume wanaoishi kwa shida ni wale ambao wanategemea walishwe, walelewe na wanawake, wakae kwenye nyumba za wanawake. Hao wataishi kwa shida sana. Sasa blaza, ulishakubali kufunga ndoa. Sasa mbona unakataa kuishi kwa shida? Ishi, akikwambia rudi saa 2 asubuhi, rudi. Si unakaa kwake we mjinga, si uliamua we kukaa kwake au?